Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji wetu mzuri tunayekupenda sana, kwa kweli Mungu akubariki. Yaani katika maombi yangu ambayo kila siku nayaomba ni kukuombea pamoja na wewe mtazamaji wetu. Yaani tayari tu unapotutazama umebarikiwa kwa maombi ambayo pia tunakuombea. Naamini unabarikiwa kwa maombi mengi unayojiombea, lakini na sisi, mimi pamoja na timu yangu, tunawaombea sana wasikilizaji wetu. Unajua ukisoma kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinavyoanza tunasema heri mtu yule anayesoma maneno haya. Yaani maana yake amebarikiwa kwa kuanza kusoma tu kitabu kile, baraka imeshatamkwa. Kwa hiyo na sisi tunawaombea sana watazamaji wetu, tunawaombea sana wale followers wetu, tunawatakia maisha yaliyo bora, kwa maana kupitia nyinyi tunaweza kuwafikia wengi. Nimepata baadhi ya shuhuda za watu wachache, namna ambavyo masomo ambayo tumekuwa tukiyafundisha yamewasaidia watu, yamewasaidia watu. Kwa hiyo tunakushukuru sana wewe mtazamaji wetu, na tunakuombea sana. Yaani uwe na uhakika. Paulo alikuwa anawaambia makanisa yake ya Galatia, Efeso, wa Filipi, gereza lake la Filipi, nawaombea, nawaambia ninawaombea, na ninyi wafuasi mnaotufuatilia tunawaombea, kwa maana Mungu ametupa nyinyi kwanza na amewachagua nyinyi kuwa kama daraja la kufika kule ambapo tunataka kufika kwa kuhubiri neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu awatunze sana nyie pamoja na familia zenu. Mungu awasaidie, Mungu ayajibu maombi yenu. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia kwa kweli sasa hivi MB ni changamoto. Kuingia YouTube na kufuatilia kipindi cha dakika 20 unahitaji pia kulipa gharama. Nashukuru sana, yani tunaheshimu, mimi pamoja na timu yangu ambayo tunatumika pamoja, tunaheshimu kile ambacho unakifanya kabisa, tunaheshimu na tunakubali. Na sisi kwa sababu tumeheshimu na kukubali, na Mungu amewachagua ninyi ili sisi kwamba tuweze kufika mbali kwa neno la Mungu, basi tunatakiwa kuwaombea sana, kama vile Yesu alivyokuwa akiwaombea wanafunzi wake. Yesu alikuwa na timu, alichagua timu ya watu wake katika wale waliokuwa katika wale ambao waliokuwa wanamsikiliza na kumfuata Yesu akachagua timu. Yesu kuna maeneo ambayo hakuweza kufika, lakini kupitia wanafunzi wake na wale mitume walifika. Vivyo hivyo na mimi kuna maeneo najua siwezi kufika, so rahisi kufika, lakini upo wewe ambaye upo kwenye hilo taifa. Na kipindi tulikuwa tunapata wafuasi wanatufuatilia Marekani, UK, sijawahi kufika huko, lakini huko wewe ambaye unatufuatilia unafika huko, unatusaidia kufika huko. Ni kuombe sana washirikishe na wengine. Yaani inawezekana kama huyu ndugu mmoja alivyosema, MB ni changamoto, umeweza kusikiliza hata walau dakika 5, asiingia, share link ile, share na wengine, share na wengine. Ndio maana kile kipengele cha sharing kiko pale, una share na kushare na kushare. Kwa hiyo Mungu awabariki sana watazamaji wetu. Lakini nina habari njema nyingine tamani kusema hapa. Wengi mlichagua kutufuatilia kwa sababu ya utumishi ambao mnaufahamu kutoka kwangu, lakini pia mmeuona mkaamua kutufuatilia na mmefanya vizuri.
Na mimi kweli nafanya kazi ya Mungu, namaanisha ninachokifanya, namaanisha kumtumikia Mungu kweli. Sitafuti fame kwenye Injili, sitafuti fedha kwenye Injili, umaarufu kwenye Injili. Nimebeba nia ya Kristo ya kumfikia kila mtu kwa neno la Mungu. Yaani hiyo nimeibeba kwa mzigo kabisa. Na mwaka huu kabla ya kuisha, nina mpango wa kuwafikia watu 1000, kushuhudia watu, yani ile moja mmoja, one to one. Na kwa kweli niwaalike, tunahitaji kuprint, kutengeneza vipeperushi zaidi ya 1000 kwa ajili ya ushuhudiaji huu, kwa ajili ya mpango huu wa kulipeleka neno la Mungu kwa watu wote. Sababu Yesu alituambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila kiumbe. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, na mimi Mungu ameniita na nitaifanya hiyo kazi kwa bidii. Ijapo nipasa kutoka damu, ijapo nipasa kutoka jasho, nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo katika jina la Yesu, na Mungu anisaidie. Kuanzia mwezi wa tatu, mwezi ujao wa tatu, tunaibadilisha YouTube channel yetu, tunahama kusogea uwanja mpana zaidi wa kuwaalika na kurusha mafundisho ya neno la Mungu kutoka watumishi tofauti tofauti ambao wanahubiri neno la Mungu kwa usahihi. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa tatu, Mungu akitujalia, na hata kuanzia sasa tumeshabadilisha akaunti zetu kutoka ile personal account tumeibadilisha na tumeifanya kuwa ni online TV, kwa maana ya kwamba itahusika kutoa taarifa za neno la Mungu kutoka kwa watumishi tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo endelea kutuombea wewe ambaye unatuendelea kututia moyo, endelea kufanya hivyo, na tayari tutatumia jina la Leo Katika Madhabahu TV. Leo Katika Madhabahu TV. Kwa hiyo kuanzia sasa na kuendelea, tutafute kwa Leo Katika Madhabahu TV. Badala ya kutumia Pastor Kishimbo, utatumia hilo jina la Leo Katika Madhabahu TV. TV yetu ya online. Tutafanya kazi ya Mungu kwa bidii, sio tu kwa hapa Dodoma, hata kwa mikoa mingine. Naamini Mungu atatusaidia, tutafikia viwango, tutakuwa na maripota kutoka sehemu zote za taifa letu la Tanzania, na tutaendelea kuihubiri Injili, kuungana na watumishi wengine wanaoihubiri Injili, kuendelea kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nimeona hilo niliseme mapema mwezi huu wa pili tunapomalizia. Jambo la tatu nipende kusema, ninawashukuru sana ndugu, jamaa na marafiki wale ambao mmetusupport kwa sadaka zenu kwa ajili ya vyombo vya Injili. Mwezi wa 12 hatukuweza kufanya manunuzi ya vyombo vya Injili kama tulivyokuwa tumepanga. Mwezi Januari tulifanya manunuzi kidogo kwa kiasi kile cha fedha ambacho mlikuwa mmetuchangia. Tulinunua vyombo kidogo, spika ile ya kuhubiria mtaani na maiki, baadhi ya maiki, na tumeanza kuitumia kuhubiri Injili huko mitaani, na watu wanaokoka. Yes, na watu wanaokoka, na watu wanafunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza. Kwa Mungu akutunze sana wewe ambaye umetuchangia. Kwa hiyo na mwezi Januari tuliamua kutulia kidogo, kupisha majukumu mbalimbali ya mwezi Januari. Tunafahamu Januari kuna mambo mengi, kwa hiyo tukawa tumetulia. Mwishoni mwa mwezi huu wa pili tunaenda kufanya manunuzi ya awamu ya pili ya vyombo vya Injili, na manunuzi kidogo yatakuwa makubwa kwa ajili ya kile mchango wa sadaka uliotutolea. Nasema haya kwa sababu ni muhimu sana. Nimeona ni ajabu sana, yani namuona Mungu ni ajabu sana, kwa sababu kuna watu ambao sijawahi kuwaona, kuna watu ambao sijawahi hata kuongea nao kwa simu. Yaani wameona tu matangazo kwenye mitandao ya kijamii, wameona kazi ya Mungu ambayo tunafanya na wameamua kutoa hela zao kusupport kazi ya Mungu unayoifanya. Ni ajabu kabisa. Yaani namuona Mungu, yaani katika hili Mungu amenifundisha jambo. Watu wametoa fedha zao. Kwa hiyo nayasema haya makusudi ili kwamba wewe ambaye umetoa sadaka yako uone kwamba inafanya kile kitu ambacho umekinuia. Na sisi tunaheshimu kwa sababu mtu anapotoa sadaka yake anaitamkia maneno, unaitamkia mahitaji yako. Kwa hiyo tunaheshimu sana. Kwa hiyo mwezi wa pili kile kiasi kilicho kwa kimebakia kwa harambee za awamu ya kwanza na ya pili, tutaenda kununua vyombo mpaka pale itakapoona sasa hapa tuwezi kununua, kiasi kilichobakia ni kidogo, tunahitaji kukikusanya tena kwa ajili ya kununua tena vyombo vingine. Kwa hiyo mwisho wa mwezi wa pili, mtu wa Mungu aliyetuchangia sadaka yako, tutaenda kufanya manunuzi ya vyombo Dar es Salaam. Na vyombo vyetu tunanunua duka lile la City Music Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Tunasema hii kabisa kwa unyenyekevu mkubwa, tunawashukuru na tunaendelea kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Nikualike wewe ambaye bado hukupata nafasi ya kutuchangia na ulituahidi kwamba utatuchangia, ufanye hivyo. Akaunti zetu zinapita hapo, namba zetu za simu zinapita hapo. Karibu tusapoti. Na waombea wote ambao kabisa Mungu amewagusa, na hata wale mliahidi na hamjaweza kutoa michango kwa sababu moja au nyingine, usiache kutoa ule mchango ambao umetuahidi. Tunaendelea na ninaandaa harambee nyingine. Tulikuwa tufanye uzinduzi wa kitabu chetu siku ya Jumapili ya tarehe 25, lakini kwa sababu ya ratiba na mambo imeshindikana, lakini tunaandaa harambee hiyo ya awamu ya tatu. Bado tunahitaji vyombo, tunahitaji vyombo vya Injili. Tamani tuwe na studio yetu, tufanye vipindi vingi. Kama ninavyokuambia sasa hivi tunaendelea kwenye kiwango cha kuwa ni online TV ambapo tunahitaji kuwa na maripota. Kwa hiyo tunahitaji vifaa bado vingi tu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wale wote ambao mnafanya hiyo kazi ya Injili pamoja na sisi. Jambo jingine, somo ambalo tutaanza nalo mwezi wa tatu. Kwa sababu tumekuwa na mambo hayo kadha niliyotangulia kusema, muda wetu utakuwa ni mdogo, lakini kuanzia mwezi huo wa tatu tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema uthubutu. Uthubutu ni ujumbe mzuri sana, ni ujumbe ambao kila mtu anahitaji kuusikia. Kila mtu anahitaji kuusikia. Mfano, ujumbe uliopita tulioanza nao Januari kwa maongozi ya Roho Mtakatifu ni kwa habari ya kuhesabu na kulipa gharama. Kuhesabu na kulipa gharama. Na unaona kuna muunganiko. Roho Mtakatifu kuna kitu ambacho anasema na wewe mtazamaji wetu unayetufuatilia. Kuna muunganiko wa hili somo. Kipindi kilichopita tulikuwa tuna Roho Mtakatifu ametuongoza kwa habari ya kulipa gharama na kuhesabu gharama. Kuna video moja mtaalamu wetu juzi atakuwekea hapo, utaiona.
The most important one, number one, David, if you are going into any business, you must understand the business A to Z. You must know that business. You shouldn't just go and invest because somebody now will say, okay, hey, there's good money in cement, then you go and jump into cement. You have to understand the business in and out. And that's the difference with me. I know my business in and out. You can wake me up any time and ask me about fertilizer, ask me about anything that we are doing. And the other one is really to work very hard, and you have to have the tenacity of continuing to, you have some hiccups here and there, but you have to be focused in terms of what you are doing.
Umeiona video hiyo ya huyo mtu aliyefanikiwa sana kiuchumi. Anakuambia anaijua biashara yake in and out. Na nimesema hapo kwamba usiingie tu kwenye biashara. Fulani kafanikiwa kwa kuuza sementi na wewe unaingia. Lazima ujue kwanza. Yaani lazima uketi chini kwanza na kuhesabu gharama. Ujue Amezungumza point kubwa, nilikuwa na tembea mitandaoni nikakutana na anazungumza dondoo hii, nikasema hii video nitawaletea watazamaji wangu ambao pengine hamjaiona muweze kuona. Huyu mwamba wa uchumi Afrika Bwana Dangote sema lazima ujue biashara yako. Lazima ujue kwanza in and out. Yeye anasema hata ukimwamsha usiku anaijua biashara yake. Anajua. Kwa lazima utafute kujua kwanza, je, unavyo? Ni somo lililopita. Kwa kama hukujasikiliza mtazamaji masomo yaliyopita, karibu sana. Tembelea, kuna vipindi sita. Kuna vipindi sita kwenye TV yetu. Utakuta kule sehemu ya kwanza, ya pili mpaka ya sita. Sikiliza, utapata nguvu, utapata maarifa. Yatakusaidia sana. Yatakusaidia sana. Yatakusaidia sana. Sasa katika hili somo jipya ambalo tutaanza kujifunza sana kuanzia mwezi wa 3 kuhusiana na uthubutu. Uthubutu bwana, ukifuatilia kamusi za Kiswahili za mtandaoni, uthubutu ni ujasiri wa kufanya jambo bila kuwa na woga. Yaani ni ujasiri wa kujaribu jambo pamoja na kwamba mazingira ulionayo yanaweza kuwa yasiwe supportive, mazingira ulionayo yasikuonyeshe unaweza ukathubutu idea fulani. Nilikuwa namsikiliza yule bilionea wa China Bwana Jack Ma, alikuwa anasema wafanyakazi wake walishawahi kwenda kumpelekea idea ya biashara, idea katika kazi. Hii idea ni nzuri sana, yani hii nzuri sana, inatekelezeka, inafanyika, yani tukifanya hii itakuwa na matokeo, ukienda hivi na hivi na hivi na hivi. Yani anasema hayo mawazo yote wanayoletewa mazuri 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 mazuri, yani hayo hayafanyii kazi, anayatupa huko, weka pembeni. Anataka lile jambo ambalo gumu, ambalo mazingira yani kila mtu anaona hili ni gumu, haliwezekani. Hilo mtu akimletea hilo wazo, yeye ndo analichukua. Kwa hiyo katika somo hili la uthubutu, Roho Mtakatifu atatupeleka, naamini kabisa Roho Mtakatifu atatupeleka kwenye maeneo ambayo yatakusaidia wewe mtazamaji, yatakusaidia wewe msikilizaji. Inawezekana kabisa umeshindwa kwenye eneo tu la kuthubutu. Inawezekana mazingira ya kuthubutu yapo, inawezekana rasilimali zipo, inawezekana kila kitu kipo, lakini umeshindwa tu kuthubutu. Umeshindwa tu kuthubutu. Na ukifuatilia, listen here, ukifuatilia watu waliofanikiwa, yaani unavyozungumza magiant, yaani majitu yaliyofanikiwa kiroho, kiuchumi, yaani ni majitu ambayo yalidhubutu kufanya yaliyoshindikana na magumu kwa watu wengine, wao wakajaribu kufanya. Yaani kafuatilie wavumbuzi wote, watu waliogundua gundua mambo, waliogundua sijui ndege, waliogundua sijui magari, waliogundua sijui, yani wote, yani wale wote wavumbuzi wale, nenda wamedhubutu. Nenda kafuatilia ile habari ya Ocean Gate. Wale watu wana uthubutu, wanaenda mbali chini, wana riski maisha, lakini ndo wao ambao wanatoka na vitu ambavyo ni vikubwa, vinakuwa ni vitu vikubwa duniani, wanakuwa ni majitu, wanakuwa ni mabilionea kwa sababu ya uthubutu. Yaani usipokaa mahali ukafikia kiwango cha uthubutu, hauwezi kuwa na matokeo. Hauwezi kuwa na matokeo. Mimi siku moja wakati nikiwa kijana mdogo nilishawahi kuota ndoto. Siku moja ninawahubiria maelfu ya watu, maelfu ya watu nawahubiria, nawaeleza habari njema za Yesu Kristo. Watu wanaokoka, watu wanafunguliwa kwenye vifungo vya nguvu za giza, watu wanawekwa huru. Na nimeanza kuishi ndoto hiyo, nimeanza kutafuta. Sasa Ili niweze kufika kwenye huo utumishi, ili niweze kufika kwenye hivyo viwango, lazima niwe na uthubutu wa kuanza kufanya. Mfano, nina katika YouTube channel yangu hii nina video moja ambayo imetazamwa na watu 6,000, zaidi ya 6,000. Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine ninaanza kusogea. Kama watu 6,000 wamenitazama, nimeanza kuishi, nimeanza kuyaona yale ambayo niliyaota kwa muda mrefu. Lakini kwa namna ambavyo nimeanza hizi habari ya kuhubiri Injili, sikuwa na fedha. Na namshukuru Juzi pamoja na timu yake, wakati mwingine wanafanya kazi zangu hizi kwenye mazingira ambayo malipo yanachelewa. Malipo yanachelewa, lakini wanafanya. Na mimi kadri ambavyo nikibarikiwa, nikipata sadaka na walipa, na wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nimethubutu, nimekuja sina fedha, nakuja kuongea nao. Bwana sasa ninasikia kiu ya kuanza kutangaza neno la Mungu kwenye mitandao ya kijamii. Nasikia kiu ya kuhubiri neno la Mungu kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona watu wengi wanafanya, nimeona watu wengi wanapotosha, nimeona watu wengi wakitumia fursa hiyo kwa kujinufaisha. Mimi sina cha kuanzia, lakini nataka kuanza. Tumekuja tumeongea, na sasa hivi katika mfumo ambao tunatumia kulipana ni kila mwisho wa mwezi vipindi vyetu hivi, nakusanya sadaka unaonitumia, nakusanya fedha mahali fulani, nakusanya hapa, analipa mwisho wa mwezi. Anafanya kazi kabisa timu yake mwezi mzima. Lakini ningekaa mahali ningesema mpaka nipate fedha, mpaka nipate hela, nisinge. Na nashukuru kuna watu ambao kabisa wameshaamua kusupport vipindi. Bana, mimi gharama kipindi kimoja ni shilingi ngapi? Shilingi kadhaa. Mimi nitakuwa nalipia kimoja kila mwezi. Leo nisingeanza, nisinge thubutu kujaribu kuanza kusema mpaka nipate hela nyingi. Haya, mimi sasa hivi ujuzi atakuwekea hii video ni ya mwaka 2010. Niliona, nimekwambia niliota ndoto kama nafanya huduma kwa maelfu ya watu. Lakini hiyo video yangu ya mwaka 2010 utaitazama hapo utaona mwaka 2014 nimefanya mkutano wa Injili kijijini Monduli. Monduli juu kule kwa kina Edward Lowassa na kina Edward Moringe Sokoine. Nimehubiri, sikufikisha hata watu 50 kwenye mkutano huu. Lakini wapo watu waliookoka kwenye mkutano huu. Wako watu waliofunguliwa kwenye mkutano huu. Utaona hiyo video ya mwaka 2014, miaka 10 sasa. Nakumbuka hiyo video uliyoitazama hapo ni video ambayo jukwaa nilikopaga 60,000. Jukwaa hilo nikakopa 60,000, nikamwambia yule mchungaji mwenyeji kwamba bwana, hebu tengenezeni jukwaa, vyombo. Mchungaji yule wa eneo lile akatupa vyombo bure kabisa. Hivi vyombo tumieni, hubirini Injili. 60,000 nilikopa ile fedha nikiwa bado mwanachuo nasoma. Tukafanya mkutano wa Injili wa siku 5 na watu waliokoka. Sasa ifike mahali kijana unayenisikiliza, huu ni utangulizi tu wa somo la uthubutu. Jaribu kukuonyesha hayo maeneo ya kufanya uthubutu. Lazima uwe na ujasiri wa kufanya. Lazima uwe na ujasiri wa kufanya. Usipofanya huwezi kuwa na matokeo. Lazima uwe na ujasiri wa kufanya. Sasa hivi nahubiri mitaani, nahubiri huko masokoni. Ujuzi atakuwekea video nyingine tena hapo utaona. Niko sokoni nahubiri habari njema za Yesu. Wanapita watu.
Niliyoyafanya kwa kujua ama kwa kutokujua, ninakuomba Yesu unisamehe, unifutie dhambi zangu zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakukaribisha Yesu leo kwenye maisha yangu. Karibu Yesu, uwe Ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu Yesu ndani ya moyo wangu. Karibu Yesu ndani ya moyo wangu.
Naamini kabisa katika uthubutu huu ambao nimeanza kuufanya, siku moja nitafika kule ambako niliona tangu zamani. Sababu Yesu anasema katika kila utumishi ambao mtu ameitiwa ataenda kutoa hesabu. Kama niliona vile, ni lazima nifanye bidii, niwe na uthubutu wa kujaribu. Hapa Dodoma nimeanza kufanya mkutano mmoja. Nifanya mkutano mmoja kata moja ya Nkuhungu, no, kata ya Itega. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayenisikiliza, Mungu akubariki sana. Na mimi ni maombi yangu kwako kwamba uwe na uthubutu mwaka huu, uwe na uthubutu. Ukianza kuthubutu utaona matokeo. Kuna mambo ambayo huwezi ukayajua kwa kusoma darasani. Nitakutolea mfano. Yaani ili uweze kuwa dereva mzuri wa magari, utaenda darasani, utafundishwa theoretically, lakini lazima ili ujue gari, lazima uingie kwenye gari uanze kufanya yale uliyofundishwa darasani, ndipo utakuwa dereva mzuri. Kwa hiyo unayenisikiliza, ukiwa tu una maidia, una mawazo, una mavitu kichwani, hufanyii kazi, huchukui hatua, yatabakiaga tu kwenye makaratasi. Utabakiaga. Thubutu mwaka huu 2024, anza kufanya. Umeshajua gharama, anza kuthubutu, anza kufanya. Huyu ndugu huyu mwenye Facebook, huyu tajiri wa mwenye Facebook alishawahi kusema kwamba idea yoyote haiwezi kuwa bora tangu siku ile umeanza kufanya, siku hiyo ambayo unaanza kufanya, lakini mawazo yanakuwa bora unapoendelea kufanya. Nilimsikia mtumishi mmoja akiwa anafundisha akasema, hakuna mafundisho mazuri ya kujifunza kuomba kama kuomba. Yaani huwezi ukakaa tu hivi ukasema nataka niwe muombaji mzuri, ninashika vitabu, ninasoma Biblia, nasoma mistari, nataka niwe muombaji mzuri. How can I be a prayer warrior? Unasoma, unasoma. Hiyo haitoshi kukufanya kuwa wewe muombaji mzuri. Muombaji mzuri ni yule ambaye anajifunza pia kwa kuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunavyoenda kwenye viwango hivyo ambavyo nimeviona, ni kuwa na uthubutu. Unajaribu, unakuwa na ujasiri wa kufanya, ndipo unavyokuwa na matokeo. Wote ambao wamegundua sijui helicopter na nini, mara ya kwanza kila mtu anapuuzaga. Ah, wewe bwana huwezi, hauwezi. Hii haiwezekani bwana. Hii haiwezekani bwana. Hii wewe acha mambo yako bwana. Haiwezekani. Sasa yale ambayo watu wanaona haiwezekani, wewe ndio unaanza kuyafanya. Yaani nina shuhuda za watu wengi sana, wengi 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 sana. Sasa kwa sababu ya muda, na leo ni siku yetu ya kwanza, Mungu akubariki sana. Naomba endelea kutufuatilia, endelea kutusupport, endelea kutuombea, endelea kutuombea na utabarikiwa. Yaani kabisa utabarikiwa katika jina la Yesu. Basi nakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii session ya leo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ukisikia kabisa kuwiwa kusapoti hii program ya ushuhudiaji ya watu 1000 mwaka huu 2024 1 to 1, Tuwasiliane. Tuwasiliane. Kila mtu mmoja atapata kipeperushi ambacho kimejaa ujumbe ambao utamsaidia yule mtu. Watu 1000. Kuna baraka. Mimi naona kuna mfumuko wa baraka kubwa za Mungu katika utumishi huu. Kuna mfumuko wa baraka kubwa sana. Basi nimshukuru Mungu, alafu tukairishe kwa leo. Usijaribu kukosa kipindi kinachofuata. Yaani Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 3, don't try to miss. Usijaribu kukosa. Mwambie na rafiki yako asijaribu kukosa. Niombe niseme hili jambo. Hao vijana wanaofanya nao kazi wako Dodoma, na studio zao ziko Dodoma, hapa Meliwa, wanafanya shughuli nzuri. Una harusi, una kitchen party, una matukio ya misiba, una matangazo yako ya online. Karibu, karibu, tuwatie moyo, tuwatie moyo kwa kazi nzuri wanaoifanya. Na wakati mwingine hawafanyi kwa kujipatia faida. Hizi kazi ya Injili hawafanyi kwa kujipatia faida. Wakati mwingine wananipa ushauri, wanatupa ushauri ambao tutaweza kufikia malengo yetu kwa urahisi kuliko kufanya kibiashara. Kwa hiyo niwaombe kabisa watazamaji wangu mlioko Dodoma na nje ya Dodoma, tuwaite wafanye kazi. Yaani sitaki tu wape kazi kwa sababu ninawaombea wape kazi, ila wape kazi kwa sababu pia wanafanya vizuri. Kwa hiyo karibu tembelea Instagram yao, uangalie kazi wanazozifanya. Ingia kwenye mtandao wa Instagram, andika Ujuzi Technology. Picha kali, video kali wanafanya. Kwa ingia kwenye mtandao wa kijamii, wewe andika tu pale Instagram Ujuzi Technology, angalia kazi wanazozifanya, wape kazi. Nitafurahi siku moja nikisikia umewapa vijana wetu kazi hawa, na utabarikiwa sana. Mungu akubariki. Naende kukuombea tumalize session hii ya leo. Mtakatifu Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa yote ambayo Mungu tumeweza kuyasema kwa kipindi hiki cha leo. Bwana Yesu, tunashukuru kwa ajili ya mwezi Januari na Februari. E Mungu, ninaomba kwa ajili ya mwezi ujao wa 3. Mungu, tunaomba utupeleke viwango vingine katika jina la Yesu. TV yetu, huduma yetu, TV yetu, pamoja na wasikilizaji wetu na wafuatiliaji wetu, Mungu naomba sote kwa pamoja, naomba tupeleke viwango vingine vya utukufu hata utukufu. Mungu, tunatamani, ni ombi letu kwako Bwana. Unasema divai mpya haiwekwi kwenye kiriba cha zamani. Bwana Yesu, tunaomba mwaka huu tupandishe utukufu, tupandishe utukufu mmoja hata mwingine katika jina la Yesu. Tupe zaidi ya kuwa bora, tupe zaidi ya vile ambavyo ulitubariki mwaka jana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tumishi wote wa mwaka huu, Mungu tupandishe viwango katika jina la Yesu. Na hii ni ahadi yako Bwana, utatuinua imani hata imani, utukufu hata utukufu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumapili ijayo. Amen.